Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Migogoro mikubwa ambayo imeweza kutatuliwa na mingine kwenye hatua za utatuzi. Mojawapo wa mgogoro ambao umetatuliwa ni mgogoro kati ya kiwanda cha Mbeya cha simenti ambapo mgogoro huu umeweza kutatuliwa. Kulikuwa na mgogoro kati ya kiwanda na wananchi ambao walikuwa wamevamia eneo la kiwanda. Katika utatuzi wa mgogoro huo, eneo limefanyiwa marekebisho katika upimaji na eneo lingine limebaki kuwa la kiwanda, lakini kuna baadhi ya maeneo mengine, kuna eneo la hekta 25 sawa na ekari 50 limeweza kukabidhiwa kwa wachimbaji wadogo wadogo kwa ajili ya hatua za utatuzi, lakini pia kuna maeneo mengine yako chini ya msajili wa hazina ambao pia mgogoro huu kiufupi umeisha. Lakini mgogoro kati ya mkoa wa Songwe na mkoa wa Rukwa ambao ulisababishwa na kuhama kwa mto Momba. Mgogoro huu pia tuliweza katika hatua za utatuzi Wizara ya Ardhi, wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi waliweza kufika katika eneo hilo na kuweza kupitia kwa pamoja na wataalamu wa mikoa yote miwili, mkoa wa Rukwa na mkoa wa Songwe, ambapo wataalamu hao waliandaa taarifa kwa kushirikiana na wataalamu wa mikoa yote miwili, na taarifa imewasilishwa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, ambapo pia imepelekwa Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya hatua zingine za utatuzi. Pia kuna mgogoro wa mpaka kati ya wilaya ya Mbozi na Songwe ambao nimesema pia uko kwenye hatua za utatuzi na unaendelea. Lakini pia kuna mgogoro kati ya nchi ya Tanzania na Malawi ambapo upo katika wilaya ya Ileje, na mgogoro huu uko kwenye hatua zingine za utatuzi ambao mgogoro huu unasababishwa na kuhama kwa mto Songwe. Mgogoro wa mpaka kati ya kijiji cha Mbembati kilichopo wilaya ya Ileje na kijiji cha Isonso kilichopo wilaya ya Mbeya. Mgogoro huu pia uko kwenye hatua za utatuzi na bado timu zinaendelea na utatuzi wa mgogoro huu. Ndugu mwenyekiti, mikakati ya utatuzi wa migogoro zikichukuliwa katika kutatua migogoro ya ardhi ikiwa ni pamoja na kutoa elimu kwa viongozi wa serikali za mitaa na vijiji ambavyo vinahusika katika hatua za utatuzi wa awali. Lakini pia ofisi ya ardhi mkoa imekuwa ikifuatilia mienendo ya mashauri yanayofunguliwa katika baraza la ardhi la wilaya. Na pia kuandaa siku maalum za kusikiliza na kutatua migogoro mbalimbali inayowasilishwa kila wiki. Kila halmashauri imeshaandaa hizo siku maalum kwa ajili ya kusikiliza migogoro hiyo. Lakini pia elimu imekuwa ikitolewa kwa walalamikaji wanaofika katika ofisi ya mkoa kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao, ikiwa ni pamoja na kupitia hukumu zao, kuwashauri namna bora ya kutatua migogoro hiyo, aidha kwa maridhiano au hatua zingine. Lakini pia kuanzishwa kwa kliniki za ardhi na vituo vya pamoja, yani one stop center, ili kusikiliza na kutatua kero, changamoto mbalimbali katika sekta ya ngazi ya halmashauri zote mkoa wa Songwe. Timu ya wataalamu halmashauri zote wamehudumia jumla vituo 19 kati ya vituo vilivyopangwa kwa mwaka wa fedha 23/24.
Watoke maofisini na kwenda uwandani kufanya kliniki za ardhi ili kusikiliza na kumaliza kero za wananchi huku walipo. Hivyo ninawaagiza watendaji wa ardhi kuhakikisha kuwa mnatekeleza agizo hilo pamoja na maagizo mengine yote, na sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tutafuatilia na nitawataka kuwasilisha taarifa kila mwezi kuhusu utekelezaji wa maagizo hayo. Za watendaji wa ardhi, mjitahidi basi kutoa huduma kwa weledi na kwa kasi. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Pia epukeni rushwa ili tuendelee kujenga taswira nzuri ya wizara yenu. Vile vile fanyeni kazi kwa ushirikiano, hasa ikizingatiwa kuwa kazi zenu zinategemeana ili wananchi waweze kupata huduma bora kwa wakati.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.